Fungua Mathayo. Mathayo, fungua Mathayo 26. Umepata? Anza tu hapo moja ndio twende polepole. Lakini ujumbe wenyewe uko hapo chini.
Mathayo Mtakatifu mstari wa 26, tasoma kwa uwezo wa Bwana. Ikawa Yesu alipomaliza maneno hayo yote, aliwaambia wanafunzi wake, mnajua ya kuwa baada ya siku mbili itakuwa Pasaka, na mwana wa Adamu atasalitiwa asulubiwe. Wakati ule wakuu wa makuhani na wazee wa watu wakakusanyika katika behewa ya kuhani mkuu, jina lake Kayafa. Wakafanya shauri pamoja ili wamkamate Yesu kwa hila na kumuua. Lakini wakasema, isiwe wakati wa sikukuu, isije ikatokea ghasia katika watu. 6. Naye Yesu alipokuwapo Bethania katika nyumba ya Simoni mkoma, mwanamke mwenye kibweta cha
Marham.
marhamu ya thamani kubwa alimkaribia, akaimiminia kichwa chake alipoketi chakulani. Wanafunzi wake walipoona wakachukiwa, wakasema, ni nini upotevu huu? Pole, ni wa nini upotevu huu? Maana marhamu hii ingaliweza kuuzwa kwa fedha nyingi wakapewa maskini. Yesu akawaambia, Yesu akatambua akawaambia, mbona mnabahatisha, mnamtaabisha mwanamke? Maana ni kazi njema aliyonitendea mimi. Kwa maana siku zote mnao maskini pamoja nanyi, lakini mimi hamniamini siku zote. Maana kwa kunimwagia mwili wangu marhamu hiyo, ametenda hivyo ili kuniweka tayari kwa maziko yangu. Amin nawaambieni, kila patakapohubiriwa Injili hii katika ulimwengu wote, tendo hilo alilolitenda huyu litatajwa pia kwa kukumbukwa kwa kumbukumbu lake. 14. Wakati huo mmoja wa wale thenashara, jina lake Yuda Iskarioti, aliwaendea wakuu wa makuhani akasema, ni nini mtakachonipa nami nitamsaliti kwenu? Wakampimia vipande 30 vya fedha. Tokea wakati huo akawa akitafuta nafasi apate kumsaliti. 17. Hata siku ya kwanza ya mikate isiyotiwa chachu, wanafunzi wake wakamwendea Yesu wakamwambia, ni wapi utakapo tukuandalie ule Pasaka? Akasema, endeni mjini kwa mtu fulani mkamwambie, mwalimu asema, majira yangu ni karibu, kwako nitafanya Pasaka pamoja na wanafunzi wangu. Wanafunzi wakafanya kama Yesu alivyoagiza, wakaiandaa Pasaka. Basi ulipokuwa jioni, aliketi chakulani pamoja na wale thenashara. Nao walipokuwa wakila, alisema, amin nawaambia, mmoja wenu atanisaliti. Wakahuzunika sana, wakaanza kumuuliza mmoja mmoja, ni mimi Bwana? Akajibu akasema, yeye aliyetia mkono wake pamoja nami katika kikombe ndiye atakayenisaliti.
Mwana Adamu aende zake kama ilivyoandikwa. Lakini ole wake mtu yule ambaye amsaliti mwana wa Adamu. Ingekuwa heri kwake mtu yule kama asingezaliwa. Yuda yule mwenye kumsaliti akajibu akasema, ni mimi Rabi? Akamwambia, wewe umesema. 26. Nao walipokuwa wakila, Yesu alitwaa mkate, akabariki, akaumega, akawapa wanafunzi wake, akasema, twaeni mle, huu ndio mwili wangu. Akakitwaa kikombe, akashukuru, akawapa, akisema, nyweni nyote katika hiki, kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Lakini nawaambieni, sitakunywa kabisa tangu sasa uzao huu wa mzabibu hata siku ile nitakapokunywa mpya pamoja nanyi.
Hapo Bwana asifiwe sana. Meza ya Bwana tulikuwa nataka kupeana. Mbeleni tulikuwa tunapeanaga hapa sana. Lakini kwa sababu ya watu kukosa kuelewa. Haleluya. Meza ni kitu cha muhimu kwa maisha ya mwanadamu aliyeokoka na anayemtegemea Mungu. Nayo pia ni silaha katika maisha ya mwanadamu anayepigana na maadui. Haleluya. Kwa sababu utashikanishwa na Yesu mwenyewe, lakini mpaka we mwenyewe ufundishwe. Haleluya. Maana vandu wengi vavyasha meza sana, lakini kuna shida. Nanipata? Watu wanakulaga tu kwa ile inaitwaje? Kwa ile desturi. Holy Communion. Wanafanya kwa mingine inafanywa kwa desturi. Ati kwa sababu ya ile, kwa ile ushirika. Lakini Yesu alifundisha vizuri. Akawaambia kwamba kuna mwingine hapa atanisaliti. Kusaliti. Na unajua yeye, ukisoma Biblia inasema alipokula ile meza, kwa sababu yeye alikuwa ni msaliti tayari, yeye hataki mambo ya Mungu. Kasoma hayo ya bonyera, mambo yalipotokea alienda kujinyonga. Unanipata? Na nikirudi nyuma kidogo katika mafundisho, hata wale watu wengi unaendaga unasikia mtu anajinyonga. Kwani usha mtu necho abatizire na aliwekelewa mikono na akakula sakramenti. Sasa kwa sababu alikula sakramenti na akakula na vitu zingine ndani, Biblia inasema kwamba holy, holy maana yake nini? Takatifu. Sasa kama mambo ya hii holy ama mambo yoyote, madhabahu zote za Mungu, Mungu huwa pale. Hata kama ni madhabahu kile pale. Lakini wakati wanapotaja mambo ya Mungu, Mungu huwa ako pale. Maana tumesoma pale nasema nini? Judas akauliza, nitafanyaje ili niende nikamsaliti huyu jamaa? Na unajua yeye ndio alikuwa treasurer wa kanisa. Haleluya. Ndio unaonaga kanisa la Mungu liko na mateso. Huyu mtu ndio mwenyewe alikuwa anahesabu pesa kanisani. Huyu mtu ndio mwenyewe alikuwa anajua mipangilio yote, hata kama ni wageni watakuja, anajua watakula nini, watalala wapi, watakaa siku ngapi na ni pesa ngapi itakayotumika. Lakini unakuta huyu mtu anasaliti mtumishi wa Mungu. Haleluya. Anasaliti nini? Mtumishi wa Mungu. Na ndipo unaona mambo mengine huwa yanafanywa kitabia. Ndio unaona mimi sitaki mambo ya kitabia. Paka nikufundishe uelewe. Na ukishaelewa kula meza ya Bwana upate miujiza. Iko na miujiza yake. Sile mambo oh, fanya hivi fanya, iko na miujiza yake. Biblia Yesu akarudi akawaeleza, nikamwambia hii tutakula pamoja nanyi lakini ni ya mwisho. Hivyo Yesu alikuwa na handover kanisa, yeye aende mbingu.
Mbinguni. Lakini ukienda hapo mbele Biblia inasema kwamba nimeenda na nimerudi kwa wale niliowachagua. Kwa hivyo Roho wa Mungu alirudi kupigania kanisa. Yeye yuko hapa kiroho. Haleluya. Sasa yeye anataka watu, ukisoma hapo nyuma inasema kwamba watu waketishwe na wafundishwe. Na ndipo unaona Judas Iscariot kama alina sasa